Mmeguswa mno kupoteza mwanachama mwenzenu.
Yangu majina Nyambese Mwita Wambura, jina la dini Anuari Mwita Wambura, jina ambalo wengi wanalifahamu Kigelegele Yanga. Mara ya kwanza mimi napokea taarifa hii, mimi nilikuwa Arusha. Nakumbuka tulikwenda kucheza na Polisi Tanzania. Nilipokwenda mimi sikurudi Dar es Salaam, nikasema nisubiri mechi ya Coast ili tukishamalizana nao ndio nirudi Dar. Basi kwa hiyo nikawa niko pale. Sasa siku ambao ndio kesho ndio tunacheza, sasa usiku wake ule nikaanza kupigiwa simu kwanza, vipi? Kuna mtu wa kwanza akanipigia simu, wewe na ulikuwa kwa gari iliyopata ajali? Ajali sijakaa sawa. Kuna shabiki wa Simba yule Daudi wa Chalinze akanitumia picha, vipi na wewe ulikuwa umo kwenye hii ajali? Ndio sasa na amaki sasa fuatilia, simu zikawa nyingi. Sasa mara naambiwa kuna ajali imetokea maeneo ya Msata, waliopoteza maisha walikuwa bado watu, yaani taarifa ilikuja ni kwamba kuna majeruhi. Sasa katika majeruhi wale niliambiwa walikuwa 8. Kwa hiyo ndio tukawa tuna hangaika hangaika pale kwamba kutoa taarifa ili watu waende wakachukua wakatoe msaada pale. Basi simu huko kwenye magrupu tukashare haraka haraka, kweli ndugu zetu wakapata msaada, wakachukuliwa pale, wakaokolewa pale kupelekwa hospitali ya Bagamoyo ndiko walikopelekwa. Sababu sijakaa sawa, sasa nakuja kuambiwa dada yetu huyo Hadija kafariki. Sasa sina jinsi tutafanyaje sasa, yani tuko pale uwanjani siku hiyo ya game. Yani unajua ile kuna ile hata kama una force moyo kwamba unaandikiza kwa sababu ya mazoea, lakini sasa inakuja roho nyingine, bado unakumbuka tuna msiba. Kwa hiyo nikajikuta ni ile yani hata ile mechi yani imeisha, lakini ndio hivyo majonzi na furaha kidogo. Kwa hiyo yani tupo katikati ya tuelekeleki, yani vuguvugu. Kwa kweli ilituumiza na tumeumia kama sisi mashabiki, kwa sababu sisi tunasafiri na timu sehemu yoyote pale inapokwenda, timu zetu zinapokwenda tunaenda. Kwa hiyo ikawa imetuathiri sana kisaikolojia, kwa sababu ile tukio lilipokuja sema, imagine ndio labda ningekuwa mimi. Sisi zote ndio maisha yetu, mpira ndio maisha yetu, na haya magari ndio tuko nayo kila siku, naenda hivi hivi. Leo limetokea kwa mwenzetu, hatuna jinsi zaidi ya kumlilia tu Mwenyezi Mungu na kumuomba atupe moyo tu wa ujasiri katika kipindi hiki kigumu tunachokipitia, na apokee tu ndugu yetu, msamehe madhambi yake, na sisi sote ni waja wake Mola, kwake tutarejea. Tuliumbwa kwa udongo, tutarejea kwa udongo pia. Kwa hiyo nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatuna namna, lakini tunasema pia tunashukuru pia kwa uongozi wetu, klabu yetu, na hata nitoe pia shukrani kwa rais wa soka letu la Tanzania, Wallace Karia. Ameonyesha ushirikiano kama hivi, tulikuwa naye kwenye jambo hili zito ambalo ndio la familia yake. Kweli tumefarijika na rais wetu wa klabu ya Yanga Africans pamoja na uongozi kwa ujumla wa Yanga. Niseme hiki jinsi walivyo karibu na sisi inaonyesha kwamba yani inatupa hata sisi wenyewe ambao Mwenyezi Mungu bado anatupa nafasi ya kuendelea kuvuta kuitumia pumzi yake, Tunapata moyo kwamba kile tunachokifanya kwenye klabu yetu, kumbe hata uongozi wetu unathamini, unaona, unatambua. Kwa kweli hatuna la kusema zaidi ya kusema tunawashukuru. Pia na wao pia tunawaombea tu Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuendelee kupambana tu, na niwaambie tu mashabiki wenzangu wa mpira pasipo kujali wa Yanga, Simba au Azamu au Namungo, ni kwamba tuyaishi maisha ya mpira, lakini kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Bila yeye hata hiyo Yanga yako usingeweza kupata kwenda kuishangilia, kwenda kufanyaje. Lakini tushangilie vilabu vyetu, ila tusisahau ibada. Yaani unapoishi tuishi kama muda wote naweza nikaondoka. Hakuna mwenye garantia ya maisha hapa, au tuseme mwenye kibali cha kuishi milele duniani. Kwa hiyo leo kwa mwenzako, kesho naweza nikawa mimi hivyo. Lakini kwa ndugu zangu niwaambie ndio hivyo, tuishi, tushangilie timu, lakini tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, na uishi ukijua mimi muda wote saa yoyote naweza nikaondoka duniani hapa.